Okay, mambo vipi? Hayopo mko poa sana. Naitwa Chopa na karibu kwenye HIGH TABLE ya Faida TV, sehemu pekee ambayo unapata story ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo tunaanzia plus 255 Bongo Tanzania, na hapa tunadondoka na story ya mkali wa miondoko ya Bongo Flava Aslay Isiaka, au vipi? Na tarehe 25, as you know kwamba ali announce rasmi kuja na concert ya miaka 10, nyimbo 100, yani miaka 10 ngoma 100 ambayo itafanyika pale Warehouse Masaki. Sasa baada ya press conference, Aslay Isiaka baadaye akaachia video fupi ambayo ilimuonyesha baby mama wake, na hapa sasa ikaja kuzua gumzo kubwa sana. Unafahamu ya kuwa Aslay na Tess walitengana muda mrefu, ama tuseme wametengana for the long time. Sasa video fupi ambayo Aslay ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram ikimwonyesha baby mama wake Tess pamoja na mtoto wao Moza wakiwa wana share ama wanafanya promo ya concert hapa ya miaka 10 ngoma ya nyimbo 100. Sasa Aslay Isiaka kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika yafuatayo: hebu msimwangalie, akamtagi Tess Chocolate, nyie mwangalieni huyu binti mrembo, sijui anaitwa nani, kama mnamjua mtagi please, kaua sana, mmejua kuni surprise. Karibu Warehouse, ni miaka 10 ya Bongo Flava icon Aslay Isiaka. Wadau wa muziki, washikaji mbalimbali wakaja na comment kibao huko chini, lakini comment nyingi zilionyeshwa kufurahishwa na kitu ambacho baby mama yake na Aslay Isiaka Tess amekifanya, na wengi wakieleza kwamba wamerudiana na nini na nini. Sasa kama wamerudiana ama ni vipi, wewe na mimi hatujui, lakini endelea kukaa karibu na Faida TV kwa ajili ya kusogezewa kila kitu ambacho kinaendelea ku happen. Up to the next story, na story namba 2 tokea HIGH TABLE. Ni bado tupo kwenye kiwanda cha Bongo Flava plus 255 na story namba 2 bana, kupitia mtandao wa Not Just Talk umezitaja nyimbo 100 bora za wasanii wa Tanzania katika kipindi cha mwongo mmoja, yani miaka 10, si tunasemaje, Song of the Can. Yeah. Sasa kuanzia mwaka 2012 mpaka 2022 mtandao wa Not Just Talk umezitaja ngoma kali bora kwa kipindi cha mwongo mmoja, yani miaka 10, huku msanii Diamond Platnumz akitawala kwenye top 10 kwa kutokea kwa karibia ngoma 4. Sasa wimbo uliomfungulia milango Diamond Platnumz kimataifa ni ngoma yake ambayo amemshirikisha Davido, ngoma ya My Number One Remix, ambapo kimataifa Diamond Platnumz alitambulishwa na ngoma hiyo Platinum Voice Number 1, ambao mpaka sasa hii ngoma ina miaka 10 tangu achiwe Septemba 2. Umeongoza chati kutokea mtandao wa Not Just Talk. Sasa ngoma hizo naomba nikupe listi kuanzia namba 1 mpaka namba 10, lakini ukitaka kuona ama kufahamu zaidi kuhusiana na ngoma zote 100 ambazo mtandao wa Not Just Talk umeziorodhesha, unaweza kucheki kwenye mtandao wao, alafu kila kitu kaenda fresh. Namba 1 ni Number 1 ya Diamond Platnumz akimshirikisha Davido, lakini namba 2 ni Tetema ya Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz. Namba 3 ni King Kiba Aje, lakini namba 4 ni Marry You ya Diamond Platnumz akimshirikisha Nio. Namba 5 ni Kwangwaru ya Harmonize akimshirikisha Diamond Platnumz. Namba 6 ni Darasa featuring Ben Pol Muziki. Namba 7 Me and You Ommy Dimpoz na Vanessa Mdee. Namba 8 ni Sukari ya kwake Zuchu. Namba 9 Ainaga Ushemeji ya kwake Manifongo. Bana, Singeli imeingia pia humo. Na namba 10 ni Iokote ya kwake Maua Sama. Hiyo ndio listi ambayo mtandao wa Not Just Talk umeorodhesha ngoma kali 100 ambazo zimefanya poa kwa kipindi cha miaka 10.
Kuanzia mwaka 2012 mpaka 2022. Good news ni kwamba mtandao pia unatambua muziki wetu wa Singeli kwa sababu Man Fongo ameingiza ngoma yake ya Ainaga Ushemeji. The Big Story Diamond Platnumz katawala list kuanzia 1 mpaka 10 kwa sababu ya kuingiza almost ngoma 4. Story namba 3 leo inatoka kwa mkali wa miondoko ya Amapiano ambaye pia alivunja mwiko, alimfuata mkongwe wa hip hop na icon kwenye upande wa hip hop Fid Q, akasababisha mwamba aimbe amapiano. Hapa namzungumzia Chino Kid, Chino Wanaman. Chino Wanaman. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Stamina Sholo Bwenzo ameachia story ama video inayomwonyesha akigonga nyumbani kwa Chino, alafu anamsikilizisha ngoma na kumuuliza kama anaweza kukaa kwenye hiyo miondoko ya hip hop ambayo ni tofauti na miondoko ambayo Chino Wanaman ameizoea, miondoko ya amapiano. Sasa kupitia kwa ukurasa wa Instagram Stamina ameandika "Mmemwimbisha sana mapiano huyu kijana," akamtagi pale Chino Kid 7 inatosha sana, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kakutana na mbishi kutoka Morogoro, nimembadilisha kabisa uelekeo, kifupi amechange vibe. Aya, sasa kaa tayari kwa ngoma mpya Chino Kid akiwa amemshirikisha Shoro Bwenzo. Ngoma inaonekana ni ya Chino Kid, alafu Chino Kid mwenyewe akaja hapa chini kwenye comment, akaja comment kaandika "Nimekubali mkubwa," akaika ama mikono juu, alafu emoji za moto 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 moto. Wakati huo Shoro Bwenzo anasema "Watoto wa Moro, acheni mbwembwe, ha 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 ha." So tutegemee chochote kutoka kwa Chino Wanaman na Stamina Sholo Bwenzo. As I told you before, tuko na story nne na sasa tunakwenda kumalizia story ya nne kwenye iTab ya Faida TV. Ni kuhusiana na, inaweza kuwa ni story fulani ya huzuni kwa mashabiki wa soka, hususan mashabiki kutokea nchi za Kiafrika. Na wewe pamoja na mimi, sawa eh? Sasa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Nigeria Victor Osimhen amefikiria kuchukua hatua za kisheria dhidi ya klabu ya Napoli kufuatia video yenye kumdhihaki mshambuliaji huyo ambayo klabu ya Napoli ilishare kwenye akaunti yao ya TikTok. Video hiyo inamwonyesha Victor Osimhen akikosa mkwaju wa penalty na kufanya mchezo dhidi ya Bolgan siku ya Jumapili kumalizika kwa matokeo ya sare ya bila kufungana. Kisha video nyingine ilikuwa na maneno ya "I am a coconut, I am a coconut," sawa eh? Yakisikika ambapo mchezaji huyo alitafsiri kama dhihaka juu yake. Sasa wakala wa mchezaji huyo Roberto Calenda alithibitisha kuwa walichokifanya klabu ya Napoli dhidi ya mteja wake akikubaliki na kwamba mchezaji huyo ana haki ya kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Vile vile kufuatia dhihaka hiyo, Victor Osimhen amefuta sehemu kubwa ya picha za Napoli kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hatua za kisheria huenda zikafuata huku klabu ya Napoli ikikaa kimya juu ya tuhuma hizo dhidi yao. Victor Osimhen kutokea Napoli, wengi wanamfahamu kwa sababu ya ufundi wake wa kupachika mabao, lakini imekuwa tofauti baada ya mchezo wao dhidi ya klabu ya Bolgan kumalizika kwa sare na yeye huku akikosa penalty ambayo huenda labda ingewapatia ushindi. Sasa hii inaonyesha kwamba bado vitendo vya kibaguzi vimekuwa vinatawala soka la wenzetu kule Ulaya, vitu kama hivyo. Sasa huenda Osimhen ameitafsiri vibaya au Napoli nao wamemaanisha vibaya. Wewe na mimi hatujui, acha tuendelee kusikilizia na endelea kukaa karibu na Faida TV High Tech kwa ajili ya kupata undani wa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na stori zote kali kutokea ndani na nje ya Bongo Tanzania. Jina langu naitwa Chopa na hapo ndiko ambako tunafikia mwisho wa High Tech. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.